الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، hakika katika yale yaliyosuniwa na kuelekezwa tukithirishe kuyafanya siku ya Ijumaa ni pamoja na kukithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika katika kuitendea haki dini ya Uislamu ni pamoja na kuwathamini wote ambao ni sababu ya Uislamu kuenea duniani, kufika mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Hapa huwezi kumtoa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini kadhalika huwezi kuwatoa wanafunzi bora wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa humu sahabatul kiram, ambao ni masahaba watukufu, vipenzi na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika kuwazungumzia masahaba na kuzizungumzia juhudi walizozifanya katika kuipeperusha bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah ni jambo ambalo linatakiwa lisikauke katika ndimi zetu. Tuko katika mwezi mtukufu wa Al-Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Tuna mengi ambayo tunayakumbuka yanayowahusu masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mwezi ambao unaofungua mwaka wa Kiislamu ulioasisiwa kwa mujibu wa hijra ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iliyotanguliwa na kuhama kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika wale wasiowapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, katika mabaya wanayoyafanya ndani ya mwezi wa Muharram, kwao unakuwa ni msimu maalum kutangaza matusi yao kwa masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu ambao Allah azza wa jalla amewatangaza kuwa amewaridhia na anawapenda.
Katika aya kadhaa ndani ya Qur'an tukufu, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsan radiyallahu ta'ala anhum wa radu anhu, radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah anatangaza kwamba amewaridhia masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wao wamemridhia Allah azza wa jalla, na Allah hawezi kuzitangaza radhi zake kwa yoyote ambaye anajua hatasimama katika mstari wa sawa. Lakini leo linaibuka pote linafanya kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni dini na ni ibada, na haikamiliki imani ya mmoja wao mpaka awatusi wale wakuu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, alhadithu ani sahaba hadithun ani din. Kuwazungumzia masahaba tunaizungumzia dini. Ni kina nani waliojifunza dini kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakaufunza ulimwengu, wakaieneza ulimwenguni? La shaka ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukimuona yoyote anataka kuwasema vibaya au anawasema vibaya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tambua kwamba anamsema vibaya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anazisema vibaya sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaisema vibaya Qur'an. قال الإمام الجليل والحافظ النبيل أبو زرعة الرازي رحمه الله تعالى: إذا رأيت الرجل ينتقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فاعلم أنه زنديق. Ukimuona yoyote anamtia ila na kumtia dosari yoyote katika masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa'lam annahu zindiq, tambua kwamba mtu huyo ni zindiq, kafirun munafiq. Wadhalika lianna ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam indana haqq wal-Qur'anu haqq. Hii ni kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam utume wake ni wa haki na maneno ya Allah ni maneno ya haki, na masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo waliotusimulia maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndiyo waliotufundisha Qur'an waliojifunza kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa inma arada haula an yubtilu alkitaba was sunna, lakini hawa wanachokitaka ni kubatilisha kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo basi wao wana haki zaidi kujeruhiwa na wao ni mazanadiqa. Haya ni maneno ya Abu Zur'at ar-Razi alayhi rahmatullahi ta'ala. Katika yale ambayo yana umuhimu kukumbushana kipindi hiki ambacho wengine wameinua bendera za kuwatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sisi tupeperushe bendera za kuwatambua na kuzinadi fadhila na ubora na nafasi za masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika ni wema waliotangulia, lakini malipo yao bado yanaendelea kuwepo na Allah anaendelea kuwaandikia ujira kwa kazi kubwa walioifanya kuitangaza dini walioichukua kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, inna Allaha nadhara ila qulubi al-ibadi, hakika Allah azza wa jalla alizitazama nyoyo za waja, faraa qalba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam khaira alqulub, akauona moyo wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiyo moyo bora, akamchagua Mtume alayhi salatu wasalam, akampa utume na kazi ya kuwafundisha watu Uislamu. Kisha baada dhalika Allah akaangalia tena nyoyo za waja wake, akaona nyoyo za masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiyo nyoyo za watu bora, akawakhitari kuwafanya wanafunzi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwake wakajifunza dini na kwa wengine wakaifikisha.
Anasema man kana mustannan falyastanna biman qad mat fa inna alhayya la tu'manu alayhi alfitna ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam abarru hadhihi alummati quluba wa a'maquha ilma wa aqalluha takallufan qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyyi wa naqli dinihi fa'rifu lahum fadlahum waqtadu bihim fa innahum kanu ala alhuda almustaqim. Yoyote ambaye anatafuta kumuiga awaige masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, watu ambao walikuwa na nyoyo safi, elimu ya kina, hawakuwa wanajikalifisha. Ni watu ambao Allah kawakhitari kusuhubiana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zitambueni fadhila zao, waigeni, jifananisheni nao, hakika walikuwa wamesimama katika mstari wa sawa. Hawa ndio masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni upi wajibu wetu sisi ahlus sunna wal jamaa kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Yanayotupasa ni mengi, lakini miongoni mwa hayo, awalan hubbuhum, jambo la kwanza ni kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao kwa wao walikuwa wanapendana, lakini waliokuja baada yao wameelekezwa wawapende. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa waman yuqa shuhha nafsi faulaika humul muflihun. Al-Ansar walikuwa wanawapenda almuhajirun kama ambavyo almuhajirun walikuwa wanawapenda al-Ansar. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametuelekeza tuwapende maansar, lakini ilikuwa ni maelekezo ya kuwapenda wote katika masahaba zake. Akawapenda akasema alayhi salatu wassalam, hubbul ansar imanun wa bughduhum nifaq, au kama qala alayhi salatu wassalam, kuwapenda maansar ni ishara ya iman na kuwachukia maansar ni ishara ya unafiq. Al-Imam Malik alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, allimu auladakum hubba Abi Bakr wa Umar lianna hubbahuma dinun, wafunzeni watoto wenu kuwapenda masahaba, hasa asheikhani min as-sahaba Abu Bakar na Umar, kwa sababu kuwapenda hawa masahaba wawili kama mfano pamoja na wengine, kuwapenda kwao ni iman na ni sehemu katika dini. Kuna watu walikuja kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha wakamwambia, ya umma almu'minin, inna rijalan yatanawaluna ashaba rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hatta Aba Bakr wa Umar. Umma almu'minin, kuna watu wanawasema vibaya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini wamepitiliza, wanawasema vibaya mpaka Abu Bakar na Umar. Faqalat radiyallahu ta'ala anha, atajabuna min hadha, mnastaajabishwa na hili? Atajabuna min hadha, mnastaajabishwa na watu ambao wanawatusi masahaba, wanamtusi Abu Bakar, wanamtusi Umar radiyallahu anil jami'. Inna Allah azza wa jalla arada an yanqati'a anhum al-amal wa alla yanqati'a anhum al-ajr. Wacheni waendelee kuwatusi. Hakika Allah azza wa jalla alitaka hawa masahaba matendo yao yamalizike, lakini mema yao yasikatike. Maanahu mema walioyafanya wao wenyewe masahaba yamekatika kwa sababu na wao wameshafariki, lakini kadri ya wabaya wao wanavyoendelea kuwasema, Allah azza wa jalla anaendelea kuwapa thawabu hata kama ametangulia mbele ya haki. Inna Allah azza wa jalla arada an yanqati'a anhum al-amal wa alla yanqati'a anhum al-ajr. Allah alitaka matendo yao yaishe, lakini malipo yao yaweze kuendelea. Yuko mmoja katika watu wa kale alikwenda kwa mwanachuoni mmoja akamuuliza, unasemaje kuhusiana na Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz? Muawiya ibn Abi Sufyan sahabiyun, ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Umar ibn Abdul Aziz Ni katika wema waliotangulia, lakini hakuwa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, min at-tabi'in. Kwa hiyo anamuuliza, unasemaje kuhusiana na Muawiya ibn Abi Sufyan na Umar ibn Abdul Aziz, nani bora? Akamwambia, unataka kumlinganisha Umar ibn Abdul Aziz na Muawiya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Hakika kiatu cha Muawiya ibn Abi Sufyan ni bora kuliko Umar ibn Abdul Aziz. Leo Ashiatu Shania wanapita kwenye upenyu huu kuwasema vibaya masahaba, labda kupitia fitna na migogoro iliyotokea zama za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini almawqifu sahih, msimamo wa ahlus sunna wal jamaa, hata kwa yale magomvi yaliyotokea baina sahaba, mwisho wa siku tunasema as-sahaba kulluhum udul, man ijtahada fa asaba falahu ajran wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Masahaba wote ni wema, Allah amewatakasa, kadhalika Mtume amewasifia katika yale waliojitahidi. Aliyepatia analipwa mara mbili, aliyekosea analipwa mara moja, na kosa lake litasamehewa na Allah azza wa jalla. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Aliulizwa mmoja katika wanachuoni, madha taqulu fi Muawiya, unasemaje kuhusiana na Muawiya ibn Abi Sufyan? Alichokifanya kugombana na Ali ibn Abi Talib ni sawa au si sawa? Akamwambia, mikono yetu ilisalimika, hatukuwepo zama zile tukashiriki ile vita. Tusizichafue ndimi zetu kwa kuyazungumza yaliyotokea wakati wao. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kwa hiyo tunapozungumzia hubu sahaba, kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanaokusudiwa ni masahaba wote, kuanzia wale wa ngazi ya juu kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, mpaka wale wa mwisho min sighari sahaba. Madamu wote usahaba wao umethibiti, hakika kuwapenda ni sehemu katika dini. Hubu sahabati dinun, kuwapenda masahaba ni sehemu katika dini. Jambo la pili katika yale ambayo tunatakiwa tuwatendee masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alistighfaru lahum watarahumu alayhim, kuwaombea maghfira kwa Allah azza wa jalla, kuwaombea rahma kwa Allah azza wa jalla, na wala si kuwaombea laana kama anavyofanya baadhi ya wale waliopotea, wakafanya kuwa sehemu katika dini yao ni kuwaapiza na kuwaombea laana masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tena wale vipenzi wake wa karibu. Wanaweka siku maalum kwa ajili ya kumlaani Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, kwa ajili ya kumlaani Abu Bakar, kwa ajili ya kumlaani Umar na wengine katika masahaba, bali wanaitakidi masahaba wote walipotoka, waliosalimika ni wachache, wanahesabika kwa vidole vya mikono. Wakati Allah ametangaza radhi zake kwa masahaba waliompa bai'a Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam chini ya mti, na masahaba waliohudhuria katika vita vya Badr, na waliokuwa chini ya mti walikuwa ni zaidi ya masahaba 1000. Laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Siku moja kuna mmoja alikuwa anamsema vibaya katika masahaba waliohudhuria vita vya Badr. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akamkemea, akamwambia, wama yudrik, nyamaza, hivi ni kitu gani kitakachokujulisha? La'alla Allah an yakun qad ittala'a ala ahli badrin faqala i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Huenda Allah amewaangalia masahaba waliohudhuria vita vya Badr zaidi ya watu 300, akawaambia fanyeni mnayotaka, hakika nimewasamehe. Sasa leo anakuja mtu anasema masahaba waliobaki kama masahaba walioridhiwa na Allah azza wa jalla ni watano, sita au saba. Hawa wengine wameenda wapi? Kwa hiyo kuwalaani masahaba, kuwartadisha, kuwatoa katika dini si maelekezo wanayoyafuata Ahlus Sunna wal Jamaa. Ahlus Sunna wal Jamaa wanawaombea rahma, wanawaombea maghfira, wanawaombea radhi zitokazo kwa Allah azza wa jalla. Waislamu wamegawanyika makundi matatu.
Kama yalivyotajwa hayo makundi matatu katika Suratul Hashr. Kundi la kwanza almuhajirun, kundi la pili al-ansar, kundi la tatu alladhina ja'u ba'da almuhajirin wal ansar, ni wale waliokuja baada ya muhajirin na ansar, na hili kundi ni endelevu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo kama humo katika muhajirin, uwemo katika ansar, kama humo katika ansar, uwemo katika hili kundi la Waislamu ambalo ndiyo kundi la muda mrefu mpaka siku ya Kiyama, lakini lina sifa zake. Kama huna hizo sifa, hata kwenye hili kundi la tatu humo. Sifa zao ni zipi? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, walladhina ja'u min ba'dihim min ba'di almuhajirin wal ansar yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Na wale waliokuja baada ya masahaba, katika sifa zao kuu wanasema rabbana ighfir lana, ewe Allah tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasamehe ndugu zetu waliotutangulia katika iman. Kina nani waliotutangulia katika iman fi hadhihi al umma? Sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiyo kundi la kwanza, kisha wale waliokuja hapo katikati kabla yetu sisi. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kwa hiyo kundi la tatu la Waislamu linawaombea maghfira kundi la kwanza na kundi la pili. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, wala usiweke katika nyoyo zetu vifundo na chuki kuwachukia wale walioamini. Kwa hiyo hili kundi la tatu sifa zao ni kuwaombea maghfira na rahma ndugu zao waliowatangulia katika iman, lakini kadhalika ni kumuomba Allah zitakase nyoyo zao zisiwachukie wale waliowatangulia katika iman. Sasa leo kuna watu wanajiita Waislamu lakini wanawatusi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanawaombea laana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sisi tunajua watu hao si katika muhajirin wala si katika ansar. Tulitaraji waingie kwenye kundi la mwisho, lakini mbona hawana sifa ambazo hili kundi la mwisho wanazo? Fakharaju bidhalika an dairati alislam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، حقيقة الله عز وجل ameinua shani ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akatangulia kuzitaja habari zao ndani ya Taurat, kadhalika ndani ya Injil, kabla ya kuzitaja ndani ya Qur'an. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurat. Hii ndiyo sifa yao ndani ya Taurat. Ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-Taurat. E tilka sifatuhum fi at-Taurat. Hii ndiyo sifa ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndani ya Taurat. Kwa hiyo habari za masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam zipo ndani ya Taurat, kama ambavyo habari za Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam pia zipo ndani ya Taurat. Wa mathaluhum fil Injili, lakini sifa zao ndani ya Injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu s-salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Watu hawa ambao wametajwa mpaka ndani ya Taurat, mpaka ndani ya Injil, wakamaliziwa kutajwa ndani ya Qur'an.
Leo wanakuja mtu, linakuja pote, linasema hawa wote walitoka katika Uislamu, na wanasema ili Uislamu wa mtu ukamilike ni lazima amchukie Abu Bakar. Abu Bakar, ili uwe Muislamu uliyekamilika ni lazima umchukie Abu Bakar? La, ili uwe kafiri uliyekamilika ni lazima umchukie Abu Bakar. Ili uwe kafiri uliyekamilika ni lazima umchukie Abu Bakar. Mawili haya hayakutani kwenye moyo mmoja, al-iman wa hubbu au wa bughdhu Abi Bakrin, iman na kumchukia Abu Bakar. Lakini kinachoweza kukutana ni al-kufru wa bughdhu Abi Bakrin, ukafiri na kumchukia Abu Bakar vinaweza kuwa pamoja, lakini imani sahihi na kumchukia Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu la yajtami'ani fi qalbi imri'in, haviwezi kukutana hivi katika moyo wa mtu mmoja. Unaanzaje kumtusi Abu Bakar? Unaanzaje kumchukia Abu Bakar? Unaanzaje kumkufurisha Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu, mtu ambaye ana mengi ambayo hawakuwa nayo masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara nyingi Bwana Mtume akienda akirudi anasuhubiana na Abu Bakar Siddiq, ndiye alisuhubiana naye katika hijra. Ikateremka aya ndani ya Qur'an, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sahibu wake alikuwa ni nani? Abu Bakar Siddiq. Huwa alladhi saddaqahu hina kadhaba bihi an-nas, ndiye alimsadikisha wakati watu walimkadhibisha, alimnusuru, alimtetea, alimsaidia kwa mali yake wakati watu wamemnyima. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ndiye ambaye Bwana Mtume aliwaelekeza watu, mtakapokuwa na yenu na mimi sipo, basi yapelekeni kwa Abu Bakar. Hakika Allah anamridhia Abu Bakar, mimi namridhia Abu Bakar, na waumini hawamridhii isipokuwa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Ayuha almuslimuna ibadallah, hakika itakuwa khutba hii hatujaitendea haki kama hatutasema moja kwa moja ubaya wa wale ambao wanawatusi vipenzi vyetu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakika si ujasiri kuyanyamazia maovu, wala si heshima kwa baba yako anapotusiwa ukanyamaza. Utamtetea, utampambania. Sasa leo inakuwaje wanatusiwa wale ambao tunawapenda kuliko wazazi wetu, alafu tunyamaze? Abadan, haiwezekani tukanyamaza. Wale ambao kuwatusi masahaba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwao ndio dini, hakika hiyo si dini, bali wanatoka nje ya dini. Wanachokichuma ni hasira za Allah azza wa jalla, wanachokichuma ni kujiweka mbali na dini ya Allah azza wa jalla. Katika mwezi huu wa Muharram, kwa masikitiko makubwa, mtayashuhudia mambo ya ajabu, watu wakijipiga makofi kwenye nyuso zao, wengine wakijikata kwenye migongo yao na baadhi ya sehemu katika mili yao, kwa kusikitishwa au kuhuzunishwa na kifo cha mmoja katika wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma. Kwa nini wahuzunishwe tu na kifo cha Hussein? Ni wangapi waliuliwa kwa dhulma kabla ya Hussein? Baba yake Hussein aliuawa kwa haki, Ali ibn Abi Talib kutila dhulman. Uthman ibn Affan aliuawa kwa haki, kutila dhulman, aliuawa kwa dhulma. Umar ibn al-Khattab aliuawa kwa haki, kutila madhluman, aliuawa kwa kudhulumiwa kama alivyodhulumiwa Al-Husayn ibn Ali. Kwa nini matanga yafanyike kwa ajili ya Husayn ibn Ali? Kwa nini kama ingekuwa yanafaa matanga hayo yasifanyike kwa ajili ya Ali ibn Abi Talib ambaye ni bora kuliko Hussein? Kwa nini hayo matanga yasifanyike kwa ajili ya Uthman ibn Affan au kwa ajili ya Umar ibn al-Khattab? Kwa nini? Lakini pia kana matanga yapo, kwa nini asifanyiwe matanga hayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba leo ndiyo siku aliyofariki, kwa hiyo kwetu inakuwa siku ya huzuni, tunavaa nguo nyeusi?
Kwa nini? Kwa nini akachaguliwa tu Al-Hussein ibn Ali? Lazima kuna kitu. Lakini miongoni mwa makuu, hakika hii ni adhabu Allah Azza wa Jalla anawaadhibu hawa ambao daima zinapofika zile tarehe alizouawa Al-Hussein ibn Ali, na wao wanaingia katika huzuni. Hii ni sehemu ya malipo ya ubaya walioufanya. Kwa taarifa zenu, watu wa Iraq ndiyo sababu ya kuuawa kwa Hussein ibn Ali. Walimuhadaa, wakampa mwaliko, njoo kwetu tutakupa uongozi. Alipofika wote wakamwacha, akauliwa. Kwa hiyo katika kitu ambacho kinawauma, wanajua sisi ndiyo sababu ya kuuawa kwa Hussein ibn Ali. Kwa hiyo ili tuidanganye dunia, ikifika tarehe ya yeye kuuawa, dunia nzima ijue sisi ndio tuna huzuni kuliko watu wote. Kifo cha Hussein kimetuumiza. Hamjaumizwa na kifo cha Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Lakini hii ni hadaa, wanaihadaa dunia. Kuna mengi wanachuoni wanayasema, lakini kikubwa tutahadharishe umma, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, kwamba kinachofanyika katika haya masiku si katika maelekezo wala mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuhadaiwe tutakavyohadaiwa kwa kununuliwa aina fulani ya mavazi tukamilikishwa, au kupewa sehemu fulani ya pesa ili tuingie na barabarani tuandamane, eti kudhihirisha majonzi yetu kwa kuuawa kwa Husaini ibn Ali. Hilo jambo halipo. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, wama yaf'aluhu ba'dhu an-nas min al-ma'tam, na yale wanayoyafanya baadhi ya watu katika matanga kudhihirisha huzuni yao juu ya kifo cha Hussein ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhu ni jambo la bid'a, halijathibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na lau lingethibiti, basi matanga ya Mtume ingekuwa ni aula zaidi kuliko matanga ya Hussein ibn Ali. Na kama hakuna matanga ya Mtume, kadhalika hakuna matanga ya Hussein ibn Ali. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah turzuku kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah azijaze nyoyo zetu na nyoyo za vizazi vyetu mapenzi ya Mtume na mapenzi ya masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah wainue daraja zao fil janna. Wenye makosa miongoni mwao Allah wasamehe wao pamoja nasi. Allah tujumuishe na wao fi jannatihi jannati naim, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahu azzama qadra jahi Muhammadin وناله فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، واصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم عمر قلوبنا بحب الأنصار والمهاجرين. اللهم عمر قلوبنا بحب الأنصار والمهاجرين. اللهم عمر قلوبنا بحب الأنصار والمهاجرين. اللهم عمر قلوبنا بحب صحابة رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اجمعنا بهم في جناتك جنات النعيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.